Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri قال جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa juu ya mimbar. Mimbar sehemu ambayo imeinuliwa juu, ametengezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbar ili akikaa juu yake aweze kuonekana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajalasna hawlahu, na sisi tukakaa ikawa tumemzingira Mtume alayhi salatu wasallam katika kikao kama hiki. Faqala, akasema alayhi salatu wasalam akiwa amekaa juu ya ile mimbar kuambia sahaba, inna mimma akhafu alaykum min ba'di, hakika miongoni mwa mambo ambayo nayahofia baada mimi kuondoka juu ya umma wangu, nayahofia juu yenu baada mimi kuondoka, ma yuftahu alaykum min zaharati dunya, ni yale ambayo Allah azza wa jalla atakuja kuyafungua baadaye katika mapambo ya dunia, katika mambo mazuri ya dunia, wazinatuha, na mapambo ya dunia. Hayo ndio mambo ambayo Allah azza wa jalla atakuja kuyafungua. Sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, baadhi yao ashu atala Allahu a'marahum, Allah azza wa jalla alijalia umri wao ukawa mrefu. Baadhi ya sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, akina Anas bin Malik radhiyallahu anhu na wengineo, waliishi mpaka wakaona wakashuhudia haya maneno aliyowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiwango na kiasi ambacho walikishuhudia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, albast fi dunya. Hii walishuhudia masahaba baadhi yao radhiallahu anhum, waliishi wakaona kwa uhakika wa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaahidi kwamba yatakuwa. Na naam, baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam dunia ikafunguliwa. Waislamu wakafungua miji mingi sana katika ahadi ya Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu, katika khilafa ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu, katika khilafa ya Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Miji dual inafunguliwa, miji na miji inafunguliwa, kwa kufunguliwa miji ya Misri, miji ya Bait al-Maqdis, miji ya Sham, miji ya wapi, miji ya wapi, dual tuftah. Na kila mji ukifunguliwa, hiyo ilikuwa ni khazina kubwa sana katika dola ya Uislamu. Ni mali kubwa ambayo imeongezeka katika jumla ya orodha ya mali iliyoko katika Uislamu, na Allah azza wa jalla akawaletea dunia mbele ya macho yao, wakaona uhakika na ukweli wa ambayo aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinni akhsha alaykum an tubsat alaykum ad-dunya. Isipokuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo walilokuwa nalo walikuwa bado Allah azza wa jalla amewahifadhi na ile iman waliokuwa nayo na aqida waliokuwa nayo na msimamo na istiqama waliokuwa nayo ya kuitambua uhakika wa dunia. Sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakasimama na msimamo ule ule aliowaachia nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma gharrathum hadhihi dunya, dunia hii haikuwatia katika ghurur. Mali ipo mbele yao, khazina zipo mbele yao, wamefungua dual, lakini wakabaki katika msimamo wao ule ule. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu utiya bikhazain ad-dunya, bikhazain ash-Sham, bikhazain Bait al-Maqdis wa ghayriha, ameletewa na khazina za dual mbalimbali min ash-Sham wa Misra wa ghayriha, lakinahu radhiyallahu anhu alibaki katika msimamo wake ule ule. Wa hakadha sairu sahaba, na hivi hivyo kaendelea masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakabaki katika msimamo ule. Hata wale ambao wamefunguliwa katika dunia wakawa na mali, kina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, razaqahu Allah azza wa jalla malan kathiran bi du'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kupitia kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwombea Anas bin Malik, Allah amruzuku watoto na wana wengi na ambarikie katika mali.
Allah azza wa jalla akambariki Anas bin Malik katika mali nyingi. Lakinahu radhiyallahu anhu baqiya ala istiqamatihi, akabaki katika istiqama yake mpaka siku ambayo alikwenda kukutana na Mola wake subhanahu jalla fi ula, yawma faraqa hadhihi dunya. Sasa maneno haya yaliyokuja mbele, kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha, haya yamekuja baada alquruni athalatha almufaddala, baada ya enzi za wale wema waliotangulia salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Wengi wao haya hawakufikwa na maafa haya ya tanafus, liannahum kanu ala khair, walikuwa wamebaki katika ile khairi ambayo aliwaachia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaendelea ala minhaj as-salaf as-salih wa ala sirati as-salaf as-salih at-tabi'in, wakafuata mwenendo wa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, atba'i at-tabi'in, wengi wao wakafuata mwenendo wa tabi'in walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Sasa wale waliokuja baadaye mpaka kufika wakati wetu wa leo, ndio maneno haya yanatugusa kila mmoja wetu. Ni wengi katika Waislamu ambayo maneno haya wanatakiwa kuyabeba katika moyo na kuyafahamu kwa uzito, bali Waislamu wote kwa jumla, kwa sababu ni si idadi ndogo ya Waislamu ambao wameathirika na haya aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mambo ambayo tunayashuhudia lailan wa naharan wa kullama marrat al-ayyam wal-usur, kila siku zinapopita na kila zama zinapotangulia mbele, haya ni mambo ambayo tunayashuhudia katika maisha yetu. Leo tukija katika kujenga nyumba, tuko katika tanafus, watu wanashindana katika kujenga nyumba, nani nyumba yake itakuwa nzuri zaidi? Huyu amejenga nyumba iko hivi, mimi nitaijenga nzuri zaidi kuliko huyu. Amejenga gorofa kadhaa, mimi nitamuongezea gorofa, nitakuwa niko juu yake. Sikubali kwamba gorofa zangu ziko chini yake. Hadha fi dur wal manazil. Sasa njoo kadhalika katika mambo ya kawaida ya kimaisha ya dunia, hadith umuran kathira, orodha ni ndefu ya mambo. Tanafus ikhwata al-iman ipo mpaka katika a'ras, mpaka katika sherehe zetu za harusi tuko katika tanafus, tunashindana. Arrijal wan nisa, waume na wake, tupo katika mashindano hata fil a'ras, nani harusi yake itakuwa kubwa zaidi, itakuwa ya fakhri zaidi, ya kusifika zaidi. Hakuna anayekubali kwamba harusi yangu iwe chini ya harusi ya fulani. Inaangaliwa fulani amefanyaje, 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 wewe ametoa kitu fulani, ametoa kitu fulani, sisi tutaongeza bwana. Alitoa skrimu, hakutoa, sisi tutaweka skrimu. Jamaa wakitoka pale waseme kwamba naam, harusi ya fulani bwana, huyu ameshinda. Mwingine naye aje ametoa skrimu, na yeye ataangalia lingine la kuongezea juu yake. Hakadha yatanafas annas, yatanafasun, fatanafasuha kama tanafasuha fi umuri dunya. Wakati ambapo sherehe kama hizi za harusi zilikuwa zinaweza kuwa ni mambo ambayo yanatimiza malengo yanayokusudiwa ya harusi ile. Lengo la walima maarufa, it'am an-nas wal farah wasurur, hadha yakfi. Lakin idha zad an haddihi yukhsha min dhalika at-tanafus, inaogopewa katika hapo sasa watu kuingia katika mambo haya ya tanafus. Ndio naona kuna sherehe zingine zinakwenda mpaka siku 3, zingine zinakwenda siku 4, sherehe zingine za harusi zinakwenda siku 5, zingine wiki nzima. Watu wapo katika sherehe, Kwa sababu jirani harusi yake ilikuwa siku 3 peke yake. Mamake bibi harusi asema yetu itakuwa siku 5. Kila siku kuna sherehe yake. Limadha? Kwa sababu hatukubali kushindwa na fulani, na hatukubali kuzidiwa na fulani, na fulani huyu lazima ajue kwamba sisi tuweza kufanya harusi kubwa zaidi kumshinda yeye. Ma hadha ayuha alikhwa? Maneno haya jawabu yake yusamma tanafus. Tanafus fi umuri dunya, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadharana minha. Sasa tunaelekea tukishika barabara hii, ikhwatal iman, inaogopewa kwamba tutakiwa tumeingia katika barabara ya alhalak. Ndio maana unaona inaleta maafa mengi. Kuna watu wengine hawana uwezo wa mambo haya ya tanafus, lakini inambidi aingie katika hii tanafus kwa sababu ya lengo la tanafus. Watu wafurahi wafurahi masiku, wakitoka pale amebaki na listi ndefu ya madeni ambayo aliyakopesha ili kusimamisha ile harusi. Mama analipa harusi ya madeni mwaka mmoja mzima au miaka miwili. Alifanya harusi zaidi ya uwezo wa kifedha ambao alikuwa anaweza kufanya. Angelikuwa amefanya tu harusi ya kawaida ya mtoto wake, lakini lianna fulan au fulana amilat kadha wa kadha wa kadha, na ma aqbal, misikubali fulani atushinde. Inna mimma akhafu alaykum min ba'di ma yuftahu alaykum min zahrati dunya. Dunia leo, ikhwata al-iman, imefunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyoona leo, tunavyoshuhudia. Sasa shida ni kuwa dunia hii ikifunguliwa, imefunguliwa na Allah azza wa jalla. Tatizo ni kwamba Waislamu yanghamisuna fi zahrati ad-dunya wa fi zinati al-hayati ad-dunya. Baada ya Allah azza wa jalla kuikunjua dunia hii, Waislamu wameingia na wamejitosa katika mapambo ya dunia na katika mambo haya ambayo Allah azza wa jalla ameyaweka dunia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam khaf ala hadhihi al-umma, akahofia umma huu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wataingia katika jambo kama hili.